Ndugu zangu wananchi, naomba niseme mambo mawili ya msingi tu. Jambo la kwanza ni kuipongeza serikali. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba yenu kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kutupa fedha za kuwaleteeni umeme nchi nzima katika vijiji vyetu. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa trilioni 1.024 kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye vijiji vyote vya Tanzania bara, tena ndani ya miezi 18. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Na katika mkoa wetu wa Morogoro, kati ya fedha hizo ametupatia shilingi bilioni 84.7 kumaliza umeme kwenye vijiji vyetu. Na hapa Gairo, ingawaje kazi ni ndogo tu ya kumalizia malizia, ametupa shilingi bilioni 3 kumaliza vijiji vyote. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hilo la kwanza. La pili, pamoja na kupeleka umeme kwenye vijiji, ametupa pesa nyingine ya kupeleka umeme kwenye vitongoji ambavyo havijapata umeme. Katoa shilingi bilioni 366 kwa ajili ya kuwaleteeni umeme kwenye vitongoji vyenu. Mheshimiwa Rais tunampongeza sana. Lakini kwa Morogoro peke yake kwenye umeme wa vitongoji tayari kishatoa bilioni 37 kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye vitongoji vya Morogoro, vikiwemo vya hapa Gairo. Samia Suluhu Hassan oye! Kuja kuzindulia hapa, siwezi nikubali muanze kuwasha maeneo mengine kabla ya kuwasha hapa. Mnisikie, msinisikie, mnielewe, msinielewe, lakini sasa wananchi wanataka hivyo. Kiingereza chenu hakina nafasi, watu wanataka umeme hapa. Na mkiwa hapa kwenye kijiji cha Ititu, pelekeni umeme na muanze kwenye vitongoji vyote vinne. Kama kuna mwenyekiti wa kitongoji cha Mkombeji, awaelekeze wapeleke umeme kwenye kitongoji kizima cha Mkombeji cha hapa. Kama kuna mwenyekiti wa kitongoji cha Mabatini, awaelekeze kitongoji cha Mabatini kilipo, apeleke umeme kitongoji cha Mabatini. Kama kuna kitongoji cha Muheza afanye hivyo hivyo, na kitongoji cha Ititu afanye hivyo hivyo. Kwani vitongoji vyote, hakuna kuacha kitongoji. Sasa nimesema alafu waruke ruke, tutaruka nao. Ititu oye! Ndugu zangu wananchi wa Ititu, hayo ni maelekezo ya kwanza. Maelekezo ya pili, nimeshatoa maelekezo. Wananchi wamekuwa wakihangaika sana, wanalipia umeme wananchi, alafu wanakaa miezi mitatu hawajaunganishwa umeme. Nataka kuona awamu hii mwananchi akishalipia umeme wake 27,000 zake umezipokea, muingizieni umeme ndani ya siku 14. Ndani ya siku 14. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tusaidie. Na hapa narudia, huwa nasema sehemu zote, wakandarasi wakiwa hapa ni marufuku kuja na vibarua kutoka maeneo mengine. Wachukue vibarua kutoka hapa hapa.
Na nataka niseme katika majimbo magumu katika mkoa wa Morogoro, labda ukitoa tu na mjomba usio na wasiwasi, kwa sababu pale Uponela tayari wataunganisha, tayari hapo umeme umepanda. Labda Mheshimiwa Waziri, ukiangalia zile ni nguzo, ila hazionekani, vinaonekana kama vidudu vidogo vidogo. Pale juu pana kijiji tayari kina umeme kinaitwa Masenge, na huu umeme tayari kutoka hapa sasa hivi mkandarasi naye lazima nimsifu mkandarasi JKT, baada ya wakandarasi wengine kugoma goma na nini, lakini JKT ninavyokuambia hivi ameshafika makao makuu ya tarafa ya Nongwe, ambaye kutoka hapo mpaka hapo ni kilomita karibia 70. Tayari wameshafikisha hizo nguzo. Kwa hiyo hawa watu wa huko wa Nongwe ilikuwa ni historia. Huu mlima unaoona ndio mdogo kuliko yote. Kuna milima mara tano ya hii, hata ukiangalia kwenye ramani utaona kuna milima ya Ukaguru. Hiyo yote tayari nguzo zimeshafika. Kwa hiyo niwapongeze sana REA Na TANESCO wamefanya kazi kubwa sana. Hata mimi sijategemea mwenyewe na ubunge wangu huu kama umeme unaweza ukafika Mtega, unaweza ukafika Lukinga. Sijawahi, yani sijategemea, nilikuwa najiuliza huku napiga kelele hawa hawafanyi kazi hawa, lakini kwa Mkwala huko. Maana yake, lakini kwenye akili nilikuwa najiuliza umeme utafika, eti jamani, umeme kufika Nongwe sio maajabu. Hata wananchi wenyewe wanashuhudia kama ni maajabu, lakini nguzo zimefika. Mimi ombi langu kwako, maana yake nikisema kwamba kuna mambo mengine, sina mambo mengine. Naomba tu kwa hii wilaya jinsi ilivyo, huyu meneja wa TANESCO kama hatopata gari na gari mpya, hii huduma ya umeme haitokuwa sawa hata kidogo. Kwa sababu kutoka hapa mpaka pale makao makuu kilomita 74. Ukienda mpaka Mtega ile milima ukiwa Kilosa pale Ludewa, ukiangalia kama kuna unaona milima yote ina misitu, ile yote iko Gairo. Yaani tumeenda mpaka hiyo Mtega iko kabisa karibu na Kilosa mjini.
Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa, wewe umepata zawadi ya beberu, lakini pia kuonyesha kwamba tuna umeme, tunakuletea vifaa vinavyopatikana kupitia umeme. Tuna mabrashi kama unavyoona, zipo kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri. Mheshimiwa Rais, zipo brashi za kwako. Hii unavyoona imetengenezwa locally but it's beautiful. Unaona ni mkia wa ng'ombe original, sio ya kubahatisha. No, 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 sio kamba hii mheshimiwa. Na kwa hiyo tunayo ya kwako, tunayo mheshimiwa na mheshimiwa rais. Naomba ile brush ya rais, ya mheshimiwa rais, hii pia ni original. Na mwisho hawa ni mbuzi. Naomba mzee mmoja aongee kwa niaba ya wengine. Mheshimiwa, tuna kiwanda cha mafuta ya alizeti, hata lebo hatujaanza kuweka. Hii ni original kabisa, imetokana na kazi nzuri inayoendelea hapa. Lakini pia mheshimiwa, tuna kiwanda kinatengenezwa locally na wananchi wa hapa. Huu ni mwanzo mzuri. Hii ni ngozi ya ng'ombe wamekausha wakatengeneza mkanda.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.